Kwa jina mimi naitwa Riziki Ngaga au jina maarufu naitwa Mwalubadu. Ni mwananchi wa Kilolo na ni mkazi wa Kilolo, lakini vile vile pia nafanya biashara Dar es Salaam na nimekuwa mfanyabiashara kimataifa takribani zaidi ya miaka 20. Na siku ya leo napenda niwashukuru wananchi wangu wa Kilolo kipindi ambacho nimekuja kuomba ridhaa au kura kwa wajumbe ili niweze kupitishwa niweze kuwa mbunge. Nashukuru ushirikiano ambao walinipatia, lakini pia nashukuru kamati za siasa wilaya pamoja na mkoa pamoja na taifa vile vile pia kupitisha jina langu la Mwalubadu katika kamati kuu ya CCM kwenda kugombea au kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania ubunge katika jimbo la Kilolo. Kwa hiyo kwa ujumla nashukuru sana ushirikiano ambao nimeupata na ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia katika ulingo wa siasa. Lakini mbali na haya yote ambayo nashukuru leo, naomba nitoe ufafanuzi baadhi ya vipaumbele ambavyo nilivipeleka kwa mara ya kwanza katika hili jimbo la Kilolo Iringa. Wananchi wengi wa lile eneo pamoja na mimi kuishi muda mrefu sana walikuwa wanateswa zaidi na miundombinu ya barabara, ambapo kimsingi niliweza kuzungumza na wajumbe na nikasema kwamba ili tuweze kumaliza changamoto za barabara katika jimbo la Iringa tunapaswa tupate wabunge ambao kimsingi wataishawishi serikali pamoja hata Chama cha Mapinduzi kuwa na utaratibu wa ujenzi wa lami. Na nilienda mbali zaidi nikasema pale nitakapokuwa mbunge ujenzi wa barabara za tope nitapiga marufuku, kwa sababu tunatambua dunia ya leo ujenzi wa barabara za tope kwanza unatia hasara serikali na ukubariki kabisa. Kwa hiyo njia sahihi ni kupiga marufuku badala ya kuendelea kujenga barabara za tope ambazo pia zinatia hasara kwa wananchi, kwa mtu mmoja mmoja, hata kwa serikali pia. Lakini vile vile nilileta swala lingine la maji kwenye hilo eneo. Nilisema nitaleta mabomu kwa ajili ya kutengeneza teknolojia ya maji, lakini vile vile nitaleta maporomoko kwa ajili ya kutengeneza maji. Hii teknolojia ilionekanika ni ngeni baadhi ya maeneo kwa kule Kilolo, lakini mimi bahati nzuri katika kata moja niliyoitoka kule Kilolo tayari nilikuwa natumia maporomoko ya maji na takribani watu zaidi ya 6,000 mpaka 7,000 wanatumia maji hayo ya maporomoko. Yaani kule eneo ambalo mimi nimezaliwa hakuna idara ya maji ambayo wanaita RUWASA au DAWASCO. Kule ni maji ya maporomoko tu ambayo ilikuwa moja kati ya watiania ambao teknolojia hiyo nimeifunga kwenye yale maeneo na watu wanapata maji. Kwa hiyo kulikuwa kuna taharuki ambayo inatokea kwa baadhi ya watu kwenye kata zingine ambazo mimi nilikuwa ni kwa mara ya kwanza kufika kujua ninawezaje kuwa na hiyo teknolojia na itafanyaje kazi. Kwa hiyo nimeona kwa siku ya leo, kwa sababu nimepata muda, hebu ngoja nifafanue ili wananchi kadiri muda utakavyozidi kwenda watapata kujifunza hayo maji ya maporomoko yanafanyeje na mvua za mabomu zinawezaje kufanya kazi, kwa sababu kimsingi nimekuwa katika ulimwengu ambao kimsingi watu wanapata huduma za maji katika gharama nafuu. Lakini nilitoa mfano mwingine, kuna watu waliniuliza kwamba lile eneo watu wengi sana mabweni, shule na baadhi ya nyumba huwa zinapata moto na huungua kabisa. Kwa hiyo nikiwa mbunge nitafanyaje? Na bahati nzuri mimi moja ya nchi za Ulaya ambazo nimepita nimekaa mara nyingi, nikawaambia nitawaletea mabomu kwa ajili ya kuzima moto, na mabomu hayo nilikuwa nayo kama sample ambayo nilikuwa nimetembea nayo kwenye gari. Nikasema kwamba nitakapokuwa mbunge, kwanza nitaishawishi serikali pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tubadilishe mfumo wa fire, badala ya kuwa na zile wakati mtu anazima moto anatembea na zile zana za kwenda kubonyeza kushikilia kwa ajili ya kuzima moto. Mimi tutabadilisha mfumo tuwe na hayo mabomu, kwa sababu hayo mabomu moto ukitokea ukirusha lina uwezo wa kuzima hilo eneo na moto hautatokea.
Lakini kulikuwa kuna changamoto nyingine ambayo ilikuwepo kwenye hayo maeneo kuhusiana na wajumbe ambao ndio wanawezesha upatikanaji wa mjumbe, yaani kwa maana ya mbunge. Niliwaeleza kwamba mimi nitakapokuwa mbunge, cha kwanza ni kuboresha maslahi ya wale wajumbe, kwa maana wajumbe kuwawekea utaratibu ili waweze kupata kinyamgongo baada ya miaka 5 kama wabunge wanavyopata. Lakini nilizungumzia pia namna ya kupata mishahara kwa mwezi ili wajumbe waweze kuwa na nguvu na waishi vizuri kama watu wengine ambao wanaishi katika hayo maeneo, na mwisho wa siku waweze kufanya kazi ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo haya yote nilisema mimi na uwezo wa kufanya hayo. Lakini kulikuwa kuna kitu kingine kwenye hayo maeneo, watu wengi waliuliza kuhusiana na shule, tutafanyeje shule, kumekuwa kuna michango, ujenzi wa zahanati. Mimi niliweza kuzungumza na wajumbe na niliwaeleza moja ya vipaumbele vyangu mimi nitakapokuwa mbunge, kwanza mwananchi hatakuwa na uwezo wa kuchangisha kuhusiana na zahanati wala shule. Hii kuchangisha kwanza niliwaeleza kwamba inatokana na watu ambao walikuwa wako madarakani wanavyoleta ramani za ujenzi ambazo hazijakamilika, kwa sababu kimsingi unatakiwa pale unavyoleta ramani ya ujenzi iwe imekamilika. Kwa hiyo mimi nilieleza haya kwamba nitakapokuwa mbunge nitakuwa sileti ramani zile ambazo zimekamilika, nitakuwa naleta ramani ambazo zimekamilika, ambazo mwananchi hapaswi kuchanga chochote. Yaani zahanati au shule itakuwa ina choo, umeme, maji na kila kitu, na tofauti na miundombinu ambayo inaendelea sasa katika ukanda ule. Lakini vile vile nilizungumzia habari ya wagonjwa ambao wako kule wanapata shida, barabara zikiwa zimekatika, mvua kubwa zinanyesha. Nilizungumzia ujio wa helikopta, kitu ambacho wananchi wengi wa lile eneo pia nilivyozungumza helikopta kwanza walishangaa, waliona ni kitu ambacho ni kikubwa sana, kwamba kila mgonjwa ana uwezo wa kubebwa kwa helikopta. Sasa mimi bahati nzuri katika mataifa ambayo nimefanya kazi nina marafiki zangu wengi ambao wanafanya biashara za helikopta, wanakodisha, na kuna helikopta zingine zinauzwa bei ndogo kuliko hata gari. Kwa hiyo mimi nilijaribu kutoa ufafanuzi kwamba kimsingi, kwa sababu kuna helikopta zinamwagilia nyanya, zinamwagilia matikiti, na ukijaribu kuangalia bei ya nyanya sokoni ni ndogo sana. Nyanya inauzwa shilingi 200, shilingi 100 mpaka fungu 500, lakini wakati wa kulima zinamwagiliwa na helikopta. Kwa hiyo ninajaribu kuwafafanulia wananchi leo na kuwaeleza kwamba helikopta sio kitu ambacho ni kikubwa kama wanavyodhania. Ni kwamba ukanda ule biashara ya helikopta kwanza ni ngeni. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa kufahamu kwamba helikopta sio kitu kikubwa. Mimi nitakapokuwa nimepata ridhaa, nilikuwa namaanisha kwamba nitaishawishi serikali, nitashawishi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba zile helikopta ambazo pia zinatumika kwenye baadhi ya kwenye kilimo na maeneo mengine tunaweza tukawa nazo kwa ajili ya kusaidia kubeba wagonjwa katika ule ukanda, kwa sababu wagonjwa wengi wamekuwa wanabebwa kwenye vitanda, kwenye machela, baadaye picha zinapita katika mitandao. Kwa hiyo mimi baada ya kuona jambo lile niliona kabisa linatosha kuweza kuishawishi serikali yetu kuwa na helikopta za kubeba wagonjwa, kwa sababu serikali yetu kwanza ina uwezo. Kwa hiyo inatakiwa tu mtu makini kwa ajili ya kuishawishi serikali. Kwa hiyo hicho ni moja kitu ambacho nilikiona. Lakini tulizungumzia masuala ya ukimwi katika lile jimbo la Kilolo. Nilijaribu kufafanua kwamba mataifa mengi tulipofika kwenye ukimwi sasa hivi, kwanza tunapaswa tuwe na makampuni mawili. Moja, kampuni la kulinda watu ambao hawajaathirika, lakini pili, tutakuwa na kampuni ambayo italinda watu ambao wamepata HIV, ili kuweza kuwa na miradi yote miwili. Mwisho wa siku tunaweza tukaondosha ukimwi Afrika na hasa katika jimbo la Iringa. Sasa teknolojia hizi zote wananchi ilikuwa ni kwanza, ni mara ya kwanza kusikia na hawajawahi kuona. Sasa mimi niliwaeleza kwamba nitaweza kuwaletea mifumo hiyo kutokana katika nchi hizi ambazo nimetembea, nimeweza kuona. Kwa hiyo pia tuna nafasi na sisi pia ya kurekebisha baadhi ya maeneo na wananchi wetu wakawa salama na wakaenjoy. Lakini tulisisitiza pia tuna sababu ya wananchi wengi kuzaliana kwa wingi katika lile eneo la Kilolo. Na hii nayo ilileta gumzo kidogo kwenye mitandao na baadhi ya maeneo kwamba kwa nini watu wengi tuzaliane kwa wingi. Sasa mimi niliweza kutoa sambo kidogo na kutoa elimu kwa wananchi kwamba dunia ya leo kwanza, ili iweze kuendelea, cha kwanza lazima tuwe watu wengi zaidi duniani, kwa sababu mkiwa watu wengi kwanza mnatengeneza uchumi.
Lakini tukiwa watu wachache, uwezo wa kujenga uchumi na kufikia uchumi wa kimataifa ni ngumu. Kwa hiyo nilitoa elimu kwamba mwanamama mjamzito akizaliwa jimbo la Iringa, tutaweka utaratibu kwanza au anapata fedha. Yaani sio mwanamama akizaliwa, mtu akizaliwa unakwenda kulipa hospitali kwamba mtoto amezaliwa. Mimi niliwaambia wananchi wa kule lile eneo kwamba mtu akizaliwa serikali itakuwa inamlipa kama nchi zingine zinavyofanya, kwamba ukizaliwa mzazi basi anakwenda kulipwa, ili watu wazaliwe kwa wingi, na katika ulimwengu wa kukua kwa teknolojia tukiwa wengi, manake tunaweza kujenga uchumi. Lakini ikifikia hatua manake watu hawawezi kuzaa, watu hawawezi kuzaliana ama wanaogopa gharama, tutakuwa wachache, mwisho wa siku taifa letu uwezo wa kuendelea itakuwa ni mgumu. Lakini kulikuwa kuna habari ya wazee kuhudumiwa. Nilieleza kwamba kimsingi mzee anapokuwa umri wake anakuwa kutoka umri mdogo mpaka anakuwa, amejenga taifa kwa muda mrefu, amehudumia taifa kwa muda mrefu, kama kodi amelipa za kutosha. Mimi nilisema nitakapopata ridhaa ya kuwa mbunge, kwanza kila mzee atakuwa analipwa, kwa maana ndo hicho kinachofanyika katika mataifa yote, kwa sababu sio vema mzee akabaki asihudumiwa, lakini akiwa katika kijana aliweza kutumikia taifa la kutosha. Lakini kulikuwa kuna habari ya mikopo. Kuna vikundi vya kina mama vinahitaji kukopeshwa na vikundi vya wazee pia vinakopeshwa. Mimi nilisema naona katika teknolojia ya sasa haipaswi mzee au mwanamama mjasiriamali kukopeshwa, kwa sababu kwanza mama au mzee akikopeshwa hana uwezo wa kufanya biashara, na akikopeshwa hizo mali zake, aseti zake zinaweza zikauzwa. Lakini ni nini kinatakiwa kufanyika? Kinachotakiwa kufanyika, mwanamama ama mzee duniani kote, hawa ni watu ambao wanatakiwa kusaidiwa, wanatakiwa kupewa fedha au mtaji ili waweze kufanya biashara bure na sio kuwakopesha tena. Kwa hiyo hiki niliona ni kitu ambacho ni kizuri kuweza kuwaeleza, na nikasema maoni haya yote kimsingi yamekuwa yafanyiwe kazi kwa sababu tulishindwa kupata viongozi ambao walikuwa wanaweza wakaleta maono, kwa sababu moja ya serikali yetu kufanikiwa ni kuwa na viongozi ambao wana maono. Kwa hiyo niliwaambia katika kipindi hiki katika jimbo hili la Kilolo tunatakiwa tupate mbunge ambaye anaweza kujenga hoja, anaweza akaitetea vema serikali, anaweza akamsemea mwananchi vema, kuhakikisha kwamba tunaingia katika uchumi ule ambao kimsingi unaweza ukapambana na mataifa mengine. Na ukiangalia jimbo lile la Kilolo lina biashara nyingi ambazo ziko pia katika soko la kimataifa, lakini wananchi wengi bado hawajaweza kufafanua zile biashara kwamba zinafanyika kwa namna gani. Na lile jimbo la Kilolo kuna biashara kubwa ambayo inafanya na nchi tajiri duniani. Moja ya biashara zinafanyika kule ni hewa ya ukaa. Lakini pia niliwaeleza wananchi wa Kilolo kwamba kwa nafasi mtakayonipa, nina nafasi ya kuwafafanulia namna ya kufanya biashara ya hewa ya ukaa, ambayo biashara ya hewa ya ukaa imekuwa inafanyika na mataifa ya kigeni, wanalipwa fedha, wanalipwa dola, wanaondoka wanakwenda nje za nje. Na mimi nikawafafanulia kwamba pale nitakapokuwa nimepata ridhaa, kwanza nitawasaidia wananchi ile hewa ya ukaa ya kule Idete, kwa maana zile kanda zote kata ile wilaya ya Kilolo, wao ndio wao wavunaji na sio wageni kuja kuvuna na kulipwa fedha na kuondoka nazo. Manake jimbo sasa linaendelea kuwa halina uchumi ule mkubwa na watu wake wanakuwa hawanufaiki, na mwisho wa siku maendeleo yanakuwa hayapo katika lile jimbo. Lakini vile vile kitu ambacho tulizungumzia ukosefu wa ajira katika lile jimbo la Kilolo, ambapo mimi nilishauri kwamba nitakavyokuwa nimepewa ridhaa nitashawishi bunge, nitashawishi chama changu cha Mapinduzi pamoja na mwenyekiti pia wa Chama cha Mapinduzi kwamba ajira ziende katika kanda zinavyokuwa zinatokea serikalini. Kuna utofauti wa sasa ajira kwamba ajira zinakuwa wakati mtu anaomba kuna watu wa eneo moja wanaweza kupata ajira zaidi na watu wengine wasipate. Kwa hiyo nikasema kwamba nitashawishi bunge ili kwamba ajira ziende katika mfumo ambao utakuwa unaonyesha kata, unaonyesha wilaya, watu wanavyokuwa wanaenda kuomba kazi serikalini. Lakini kuna kingine ambacho niliwahimiza watu wa ukanda wa Kilolo ambacho pia hiki kilileta gumzo kidogo. Nilishawishi kwamba kwa sababu wananchi wamepata shida kwa muda mrefu, na kipindi hichi sasa ni kipindi cha kampeni na kipindi ambacho wagombea au watiania wamejitokeza kwa wingi kuja kunadi sera zao.
Niliwashawishi kitu kimoja. Moja, kwanza wazingatie mtu ambaye anapaswa kuwa ni kiongozi. Je, ana miradi yoyote ambayo inafanyika katika hilo jimbo? Kwa sababu unapokuwa huna miradi yoyote ambayo inafanyika katika hilo jimbo, na pili umekuja kuomba kula, wananchi mnapaswa mwe makini, kwa maana ya unamchagua mtu ambaye hana mradi wowote ambao unafanyika katika hilo eneo. Kwa hiyo kulikuwa kuna tofauti mimi na wagombea wenzangu ambao tulikuwa tunapanda kwenye majukwaa au kwenye midaro. Of course mimi nilikuwa nina miradi mingi ambayo ilikuwa inafanyika katika hilo eneo ukilinganisha na wagombea wengine, ambacho hiki likiwa kitu cha kawaida, na kwa sababu ninapenda Kilolo, kwa hiyo nashauri sasa wakazi wa Kilolo, mchakato bado unaendelea, bado Chama cha Mapinduzi kina nafasi ya kutengeneza wagombea au watiania ambao kimsingi wanaweza wakasaidia hili jimbo la Kilolo kimataifa na tukaachana na kuwa tegemezi. Hicho ndo kitu ambacho naona ni cha msingi zaidi. Na niseme jambo la mwisho, nashukuru sana wananchi wa Kilolo kwa kunipa kula nyingi ambazo zilikuwa halali. Wajumbe wote walinipa kula kata moja baada ya kata nyingine. Kwa hiyo nashukuru sana na tutaendelea kuwa pamoja na nyie hata baada ya kampeni, nitaendelea kuwaunga mkono ili kuhakikisha kwamba Kilolo, jimbo letu tunaendelea kupata wafanyabiashara wakubwa wa kimataifa na tukaendelea kufika mbali zaidi, iwe ni bila kuangalia umri. Kwa hiyo hicho ni moja ya kitu ambacho ni katika ndoto zangu, nitaendelea kukienzi kama mwana Kilolo. Asanteni sana.